Tujikumbushe na kauli za baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani katika kutabiri ujio wa Mfalme JPM. Kumbukumbu na ushahidi unaniambia kuwa manabii hawakutulia, bali wote kwa umoja wao walipaza sauti kila ilipoitwa leo kutabiri rais ajaye. Na utabiri huu ulianza mwishoni mwa mwaka 2010 na kuzidi kati ya miaka 2014. Ni wakati ambapo timu ambayo ilikuwa machachari na timu ya hatari tena ilikuwa balaa katika tabiri nyingi za nafasi ya uraisi, na Mungu wa mbinguni alikuwa upande wao kutimiza tabiri hizo. Zifuatazo ni baadhi ya tabiri hizo. Tunataka rais asiyeangalia sura ya mtu. Mheshimiwa John Mnyika mwaka 2012 akiwa Kilombero, Morogoro. Tunataka rais mkali asiyechekacheka na mtu. Mchungaji Msigwa akiwa Mbeya. Tunataka rais asiyesafiri safiri nje. Mheshimiwa Freeman Mbowe akiwa kanda ya Ziwa mwaka 2013. Nchi hii inahitaji rais dikteta na si vinginevyo. Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa Dar es Salaam. Tunataka rais ambaye atakuwa na kusanya kodi. Mheshimiwa Freeman Mbowe akiwa Tandahimba. Tunataka rais atakayesimamia elimu ya Tanzania, aliongea mmoja ya mbunge wa viti maalum akiwa bungeni, ambaye kwa sasa yupo bungeni. Tunataka rais ambaye atarudisha nidhamu serikalini. Mheshimiwa Godbless Lema akiwa Mbeya. Nchi hii inataka rais atakayewafunga jela mafisadi, alisema Mheshimiwa Heche akiwa Tarime. Tunataka rais atakayelinda mali asili zetu, Mheshimiwa Mchungaji Msigwa mwaka 2014 bungeni. Anatakiwa rais atakayekuwa anakerwa na rushwa, Dr. Willibrod Slaa akiwa Dar es Salaam. Nchi hii inataka rais atakayekuwa na maamuzi magumu, Mheshimiwa Selasini akiwa Rombo. Kama kumbukumbu haziko sawa, twaweza rekebishana wadau wangu. Rais wetu, tukubali au tukatae, alitusaidia sana kuwaelewa wanasiasa. Maana mtu anasema tunataka rais atakayekuwa na kusanya kodi, wakati yeye alikuwa halipi kodi. Tunataka rais wa kufufua shirika la ndege Tanzania, lakini ndege zikinunuliwa wakasema sio priority. Tunataka rais asiyesafiri, sasa hakusafiri, wakasema anatakiwa kwenda kutembea nchi za wenzetu, akajifunze huko, asijifungie ndani. Tunataka rais atakayepunguza kuondoa michango mashuleni. Baada ya kufanya hivyo wakasema ilikuwa bado kwa Tanzania kutoa elimu bure. Tunataka rais atakayesimamia madini yetu. Baada ya kuanza kufanya hivyo, wanasheria wa upinzani wakawaunga mkono wezi wa madini yetu. Lakini huyu hapa ndiye Magufuli, jemedari wa Tanzania, mfalme wa Tanzania, baba wa Tanzania, rais wa milele ndani ya mioyo ya Watanzania, role model wa Watanzania, mzalendo wa Watanzania na kiongozi wa Watanzania. Hayupo kimwili, lakini kiroho yuko pamoja na Watanzania. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Asante.
Ya ile ripoti kusomwa, Mheshimiwa Balozi wa Canada alikuwa akituomba kupata appointment. Sasa balozi ni mtu, mahusiano yetu na Canada ni mazuri. Kwa hiyo nikawa nimemruhusu. Nilipomruhusu akanambia anakuja na mgeni mwingine ambaye ni chairman wa Barrick ambaye amesafiri moja kwa moja kutoka Marekani na ndege yake kuja hapa. Nikaona mjumbe hauawi, ngoja nisikilize. Kwa hiyo tumekuwa hapa. Balozi alipokuja akajitambulisha Profesa John, ndio akaeleza kwamba kwanza na appreciate kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya na Akatupongeza kwa juhudi kubwa tunazozifanya sisi kama serikali, na akazungumza amelisikia ripoti, lakini akaeleza kwamba wao ndio wana share. Actually wao ndio wamiliki wenye share kubwa kuliko Acacia, wana 64%. Wale wengine sasa na Acacia na wengine kule ndio share hizo zilizobaki. Kwa hiyo wao kama ndio 64%, pakitokea matatizo yoyote katika migodi hii, wao ndio wanakuwa affected zaidi. Namwambia basi kama wewe ndio mwenye share 64%, mnasemaje kuhusu hili? Maamuzi ndio hayo, kwamba sisi ni lazima tupate haki yetu tunayotakiwa kuipata. Tumenyonywa mno, tumechezewa mno kwa miaka yote. Haiwezekani tukawa sisi ni wa kuchezewa tu wa Tanzania. Ndipo akazungumza, anasema yuko ready. Nafikiri amewaeleza kwamba yuko ready sasa kuingia kwenye mazungumzo halali. Ataleta timu yake kutoka Canada na Marekani, kwa sababu yeye anakaa pote. Anakaa Canada, anakaa na Marekani. Ninajua mnanielewa. Kwa hiyo amesema ataleta timu yake na sisi tutakuwa na timu yetu, na bahati nzuri tulikuwa na Profesa Kabudi, mwanasheria. Kwa hiyo maprofesa na maprofesa wakawepo. Kwa hiyo hizo timu sasa tutapitia hayo mapendekezo yote, na amekubali kwamba chochote kitakachokuwa kimekubalika watalipa, wako watalipa. I'm just trying to say that we've actually agreed for what will come out of that discussions. Barrick, through that understanding, they will be ready to pay. That's why we should go for the negotiations and the discussions until the last solutions. Nimeona nizungumze hivi kwa Kiingereza ili kusudi mjue tulioyazungumza. Baada ya kumuona hivyo nikafurahi. Lakini pia wakasema ni bahati mbaya, wanatubu kwa haya yaliyotokea. Nikamuuliza, wewe jina lako nani? Akasema I'm John. Na mimi nikasema na mimi ni John. Kwa hiyo nafikiri hapa tutaishi kwenye compromise vizuri. Tunategemea when the team is probably going to arrive in Tanzania, your team,
Whenever you need.
anytime, even after 1 week or 2 weeks, they should come and start the discussions completely until we finish everything.
Anyway. Yes. Yes.
Kwa hiyo kwenye wiki moja, wiki mbili, tutakapowahitaji na sisi timu yetu tutakayoiunda waje waingie sasa kwenye full negotiations na tuangalie. Na ametoa mfano, alihusika hivyo hivyo katika wizi uliokuwa unafanyika Papua Guinea. Is it Papua New Guinea? Dominica, sorry. Ambao nako walikuwa wanachimba dhahabu. Viongozi wa kule wakasema wameibiwa. Ikabidi wanaingie kwenye negotiation na kutengeneza mkataba mpya wa win-win situation. Walifanya hivyo pia Saudi Arabia. Saudi Arabia, yes. Nako walikuwa wanazulumiwa, serikali ya kule ikasimama wazi. Share ikawa 50-50%. Saudi Arabia wanapitia 50 na Barrick wakachukua 50. Wanasema yaliyofanyika kule Dominica na yaliyofanyika Saudi Arabia hayana ugumu kufanyika Tanzania. Na ameshangaa kwamba inawezekana wale wengine walikuwa wanawadanganya wale shareholder waliokuwa na ndogo. Na sasa amesema sisi tu communicate na Barrick, sio mtu mwingine. Na mimi nikasema tuta communicate na Barrick kwa sababu wale wengine wala hatuwajui, kwa sababu hata BRELA hawajasajiliwa, ninyi mtajuana huko. Kwa hiyo hayo ndiyo yaliyotokea, na sisi tunafikiri huu ni mwanzo mzuri na tunaenda vizuri, na nipongeze pia zile tume mbili zote zimefanya kazi nzuri.